Wa sawasawa. Baadaye unaingia ugomvi mwingine. Mbona unatembea vibaya? Mbona wenzio watembei kama hivi? Au kuna matatizo fulani anayaibua tu. Jambo dogo mtu ameshaibua tatizo kubwa. Mpaka unakuwa unajiuliza, jamani, hii shida ni nini? Hii shida ni katika ulimwengu wa roho, na ni moja ya mtu inayomfanya akae kwenye kifungo cha muda mrefu. Ukiona kwenye ndoa, asubuhi kuna matatizo, jioni kuna matatizo, kila yani baada ya mwezi, baada ya mwezi, baada ya wiki, baada ya mwezi kuna matatizo. Huwezi kuja kukaa stable hata kwenye ukuaji wako wa kiroho. Na ndo mlango mojawapo ambao adui anautumia sana. Na ndo maana ukitaka ndoa ikue, watu wengi wanashauri jifanye kuwa dhaifu. Yaani kuna baadhi ya mambo ya makosa mengine usiyafuatilie. Amen. Usifanye nini? Usiyafuatilie. Ukijifanya unafuatilia, inakuwa ni moja ya mlango wa adui kuvamia ndoa au kukuvamia. Na ndo wengi utashangaa mtu anavamiwa na mapepo kwa sababu ya hasira, ugomvi wa mara kwa mara ndani ya familia. Inashauriwa ukiona kuna ugomvi unatokea sana nyumbani, hakikisha make sure unakaa mbali. Ile eneo linalokufanya jaziba inaingia mara kwa mara ndio eneo ambalo adui anapata nafasi sana.